Naitwa Bwana Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, Kimara Mavurunza huko Milenia 3.
Mimi naitwa Leonard Manyama, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kawe,
Asante Leonard bwana. Mwenyekiti taifa, makamu mwenyekiti taifa Tundu Lissu amepokea zile fedha milioni 5 zilizochangwa na Chadema kwa moyo mmoja na kusema kwamba amewapokea kama Watanzania wengine. Zipi ni hisia zenu nyinyi Chadema
zilizochangwa na wana CCM.
na zilizochangwa na wana CCM?
CCM ni Watanzania la kwanza, na wamemchangia Lissu, iwe ni kwa unafiki au ni kwa upendo, sisi tunaona wametoa mchango, lakini tunajua mchango wao wameutoa wa unafiki sana.
Naam.
Sasa kwa sababu mchango umekuja kinafiki, na sisi tunapokea hivyo hivyo kinafiki, kwa sababu tunajua wao ni sehemu ya hicho walicho ambacho anapitia Lissu, wao ni sehemu. Kwa hiyo tunaona tu kwamba ni sehemu ya unafiki waliofanya, kwa na sisi tunasema sawa, acha makamu mwenyekiti apokee, hatuna shida na hilo.
Aha. Kwa hiyo mnapokea lakini ni unafiki.
Sasa tunajua wamefanya unafiki. Sasa watu wanaofanya unafiki, sisi kwa nini tuwakatalie katika unafiki wao? Tunawapokea hivyo hivyo.
Unasemaje unafiki bwana, wakati Amos Makalla amekusanya pesa kwa nguvu sana pale, na hususan baada ya kuonekana Mbowe hamshirikishi helikopta za juu, mwenzake anapita juu, huyo anapita chini na gari.
Lissu alipigwa risasi akiwa bungeni. Serikali ya CCM iligoma kumtibu na ilitaka afe. Serikali ya CCM ndio imefumbia macho mpaka leo haijafanya uchunguzi wa kujua ni kina nani walitaka kumuua Lissu, hiyo gari iliharibiwa na kina nani, nani alikuwa behind that assassination attempt. Wamekaa kimya mpaka leo. Sasa kama hawakutaka kumtibu kipindi kile, hivi leo ndo wanalipenda sana gari kuliko kupenda uhai wa Lissu, mpaka waje waseme kwamba leo ndo wamemuona kwamba anatembelea chini, Mbowe anapita kwenye helikopta. Kwa nini wasingeruhusu atibiwe na serikali na bunge kama ambavyo kanuni za na bunge zinazotaka? Kipindi kile akawa mzima, angekufa leo hilo gari wangekuwa wanamchangia nani? Ni unafiki tu.
Pamba.
Mimi nataka kusema mambo machache. Kwanza, ninasikitishwa sana na kauli ya ndugu yangu kusema kwamba uchangiaji wa fedha uliofanywa ni unafiki, kwa sababu kama ni unafiki, mnafiki wa kwanza angalikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye ninaamini yeye peke yake anaweza kumpatia Lissu gari la kutembelea bila hata kufanya michango ya Watanzania wote nchi nzima. Lakini la pili, nataka kuweka bayana kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya michango yake kwa wanachama wake, na si kwa viongozi tu, kwa wanachama wake, tukiamini katika falsafa ya kuwa binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja, imani namba moja ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tumemchangia Lissu kama kina nani? Hilo ni jambo la msingi linapaswa lieleweke. Tumechanga kama Watanzania wema, wenye mapenzi mema na ndugu Lissu. Na kwa nini? Ni kwa sababu jambo hili Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliona ni vema walilete hadharani, na sio kushughulika nalo wao wenyewe. Kwa hiyo ukitangaza harusi huwezi kuambia watu kwamba walionichangia ni wanafiki, wakati harusi uliitangaza hukuzuia baadhi ya watu kufanya uchangiaji. Umenielewa vizuri? Ndicho kinachozungumzwa kwa ndugu Lissu kwamba CCM leo kwa kutimiza 4R za Rais Samia tunaonekana wanafiki. Jambo hili linasikitisha kwa sababu rais huyu aliyeko madarakani ndiye aliyekwenda kumtazama Lissu wakati anaumwa, na Lissu alikuwa mstari wa mbele alivyotoka matibabu, akakiri wazi hadharani kwamba Rais Samia ni miongoni mwa wana CCM wanaotekeleza ahadi za wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kuheshimu misingi ya utu na demokrasia.
Sitaki kuzungumzia masuala ya namna jambo lilivyotokea la Lissu kupigwa risasi na mambo mengine, lakini nataka niseme mambo machache makubwa ya msingi.
Wakati unaendelea, labda Manyama, kwa hizo hoja unasemaje Manyama?
Kwanza mimi nataka nimwambie ndugu yangu Pamba kwamba
Ndio.
anasema Rais Samia ndo alikuwa wa kwanza kwenda kumuona Lissu na kule kule ni kweli, lakini akumbuke pia Rais Samia ndo amekataa kumlipa Lissu mafao yake yote kama walivyoongea kule Ubelgiji. Kwa hiyo asisahau hilo. Wakati anamtaja hajamlipa hata senti 5.
Hivi ajali mbona kama tumesikia
Hajalipa bwana. Kama wamelipa atoke hadharani aseme sisi tuna uhakika kwamba hajalipa, na Lissu amesema hadharani hajalipa. Kwa hiyo anaposema alienda kumuona ni kweli, ni ubinadamu. Kama ni ubinadamu ule na hizo powara zake amlipe na mafao yake, kama sio ndo ule ule tunaita unafiki. Hilo la kwanza. La pili, amesema hapo kwamba binadamu wote ni sawa. Kwa hiyo wamemchangia Lissu kwa sababu binadamu wote ni sawa. Kama CCM wanaamini katika usawa, leo mshahara wa polisi ni shilingi ngapi? Kwa nini wana serikali ya Chama cha Mapinduzi inawatumikisha polisi katika umaskini uliotupu? Walimu wa shule za msingi na sekondari wanalipwa shilingi ngapi? Leo serikali ya CCM imepandisha mishahara ya wabunge, wanalipwa milioni 18. Mtu ambaye ni darasa la saba, imradi tu yuko bungeni analipwa milioni 18. Mtaalamu ambaye anafundisha watoto na wengine katika hospitali wanalipwa mishahara ya kejeli na umaskini uliokithiri. Huo ubinadamu unaenda kwa Lissu tu, usiende kwa wafanyakazi wa serikali. Ndio maana nimekuambia Sam, wenzetu wa CCM ni mabingwa wa unafiki, ndio maana sisi tunawapokea katika unafiki wao.
Da.
Kama wanamtaka, wanampenda Lissu, wao wapende na Watanzania
Nataka
Nam Pamba.
wote tuone.
Pamba.
mimi nataka niseme machache
Machache nam.
ili isieleweke vibaya hii, sawa. Kwanza jambo la Lissu kuchangiwa fedha,
Naam.
mtu anaposema limekuja kwa unafiki na mshangaa, kwa sababu hakuweka restriction nani achangie na nani asichangie.
Sawa sawa.
Lakini la pili, nataka nieleze kwamba pia jambo hili vile vile limekuja kisiasa,
Nani kaleta siasa sasa?
kwa sababu sina hakika kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekosa gari ya kumpatia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Sam, labda nimueleze kwamba kidogo kabla hajaendelea ni nini maana ya unafiki ninaosema, maana naona kama anielewi.
Lakini
Au ngoja Antipas. Embu Pamba.
kama ni unafiki, unasikiza?
Labda Pamba.
Nimueleze, yes, nimueleze anielewe ni nini ninaposema ni unafiki.
Pamba, embu tuchukue definition yake ya unafiki ili tujue. Unajua ufafanuzi
Hebu eleza maana ya unafiki tukuelewe.
kwenye ile.
Ninasema ni unafiki kwa sababu ni michango ya Lissu. Ni kweli Lissu amechangiwa sana na wana CCM wengi tu, hii michango binafsi ambao hawataki hata kutoka hadharani. Na huu mchango wa Lissu umeanza muda mrefu sana wa kutaka kununua gari, na walioanzisha sio sisi kama Chadema, walioanzisha ni wapenzi wa Tanzania wenye mapenzi mema na Lissu kwamba anunuliwe gari ili afanye kazi zake za kisiasa vizuri. Sasa unafiki unakuja, mnakusanyana uwanjani, mnapiga makelele, sisi tunampenda Lissu, tunataka tumsaidie atengeneze gari. Sasa gari ya Lissu itatengenezwa kwa milioni 5. Yaani linachukuliwa kama ajenda, kama alivyosema limekuja kisiasa, wamelichukua kisiasa, wanatangazia hapo, sisi tunampenda Lissu. Mnampendaje Lissu katika mazingira kama hayo?
Unanisikiliza brother Sam?
Naam Pamba.
Kama CCM angekuwa nampenda vizuri Lissu bila unafiki, wangeitishana kwenye chama chao, wakachanga wakamdepositia Lissu secretly, kwa sababu kuna Wanatanzania wangapi wamechanga na hawajulikani. Nyinyi mnachukuana kwenye viwanja na kuyaweka
Eti Pamba,
Umesikia brother?
hivyo, ndio unafiki wenyewe.
tumpe nafasi Pamba. Ndio Pamba.
Unasikia brother Sam?
Naam.
Kwanza nataka kuzungumzia mazingira ya mchango uliotolewa. Mchango unatolewa wakati kulikuwa na tukio kubwa la wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakati viongozi wetu wanaendelea na ziara mbalimbali za kusikiliza kero za wananchi na kutoa maelekezo kwa serikali. Na mwenezi anasema kwa kusikia kwamba Lissu analalamika, anatoa rai sasa kwa wana CCM. Inawezekana wengine walikuwa wamekwisha kuchangia, inawezekana wengine walikuwa bado, lakini ni mazingira ambayo sasa Kama ambavyo harambee imefanyika nchi nzima, na sisi tukiwa katika kusanyiko kubwa tunaona ni afadhali tukawajuza watu wetu ili tupate fedha ambayo kidogo inaeleweka.
Ah, okay.
Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja ambacho ndugu yangu napenda anielewe.
Manyama.
Ninaposema jambo hili limechukuliwa kwa namna ya kisiasa, muda mwingine ni vizuri tukajitafakari kwa kina. Je, ni kweli kwamba ndugu Lissu anashindwa kupata gari ya kutembelea kutoka kwenye chama chake? Achana na masuala mengine.
Wao wanasema waliombwa na Watanzania wachangie.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Yep. Ndivyo ngenga zinavyopigwa ngengani na wanangenga mbalimbali wa siasa, na inakuwa ndio kihivyo bana, ndani ya Super Breakfast EastAfricaRadio.
Mm.
Hizi ni ngenga ambazo zitaendelea kesho. Huyo ni Bwana Manyama kutoka Chadema pamoja na Pamba Antipas. Huyu Pamba ni Antipas, wanamwongelea Antipas Lissu.
Mm.
Antipas mwingine anamwongelea Antipas. Sasa inakuwa njoo vile.
Ah. Mm.
Tutakuja kujua wengine anaita unafiki, wengine anaita nini. Ndizo ngenga za siasa bwana, na tunachokuhakikishia ni kwamba huo ni mtazamo wao
Mitazamo yao binafsi.
na sio msimamo wetu. Na hao ni wanasiasa, usituletee kwamba sisi tunalisha wanasiasa siasa na kutaka kwenye ngenga za siasa, kwa sababu siasa zenyewe ndo zimeanza.
Mm.
Kumbuka uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji tarehe 27 mwezi wa 11.
Mm.
Tarehe 20.